Ae, Mambrui kiboko yao. Ae.
So hii shule mimi nilikuja form 2 na wazazi hawakuwa na uwezo, so ndo kuongea waliongea, nikakuwa sponsored hapa, wakanisaidia mpaka ndo hii nimemaliza form 4. Hasa kwa hiyo grade nilipata, nilikuwa natamani nifanye career pharmacy na nilikuwa naomba niende Kenyatta University kama itawezekana. Hasa kwa hii yale masomo tumekuwa na shida huku na huku kwa familia, but it's good Mungu amenisaidia nimepita. Hasa kwa hayo nashukuru shule, the school administration, the staff, teachers at large na wanafunzi wenzangu, we've cooperated well until this far. Ndo baba anafanya kazi ya kushona shona nguo, mama akienda kazi ya maid huku, sasa wakistruggle so as watu raise. Sasa huku nimepita changamoto mengine kama hiyo kupata basic needs zingine, lakini hao walimu wangu wamekuwa wakinisaidia sana, mpaka wengine wamekuwa marafiki, wamenisaidia njia mingi sana kuni encourage na kunisupport in many ways. Nilikuwa naomba kama Mungu anaweza saidia mtu pia anaweza nisaidia huko mbeleni, labda kuendelea about hizo ku raise the necessities zitapatikana kama Mungu atanisaidia niende the university of my choice.
Kwa jina naitwa Mahsan Ayub Omar, nimepata alama ya B plain na niliweza kuingia kujiunga na shule hii kwa sponsor niliyopewa na mwalimu mkuu wa shule hii. Nimesoma hapa kuanzia form 1 na nimepata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kupata vitabu vya kusomea, lakini kwa msaada niliopata kwa shule hii niliweza kupata vitabu. Na mimi ningependa kuendeleza masomo yangu na kuwa daktari mbeleni, au kama nitakosa hiyo ningependa kuwa journalist University of Nairobi ama JKUAT. Kuanzia form 1 nilipojiunga hapa ilikuwa ni full scholarship mpaka nimemaliza sasa form 4. Nilipokuwa darasa la saba, baba alipata ajali, ndo nikaja kujiunga na shule hii kwa scholarship sababu baba alikuwa hana uwezo. Mimi nilikuwa naomba kama angeweza kunilipia fee ya university ningepata msaada.
Kwa majina naitwa Said Badar. Nimepata B plain. Nasoma katika hii skuli yetu Mambrui Secondary School. Nimekuwa tuking'ang'ana kutoka form 1, form 2, form 3, lakini tumejaribu na tumepita. Nashukuru sana. Mimi ningependa kuwa daktari, clinical officer. Sana sana naomba msaada upande wa kulipiwa fedha, sponsorship. At least nijaribu kuendeleza masomo yangu zaidi na ningeshukuru sana.
We have managed, or we will manage to send about 28 students to the university. And I would also like to thank my teachers because they did a great job. And I would also like to thank my board members and the members of trustee for their support. Now, Mambrui Secondary School has been helping the poor. Our main objective is to assist those students that are poor and cannot manage to go to schools. Now, we offer scholarships, and this year I'm very, very happy to tell you that out of the 28 students who will qualify for university courses, 13 of them were helped by the school from Form 4, from Form 1 to Form 4. And we took care of them, and we did not get any assistance from outside. It was just within the school. And sometimes you find that children are so poor and some have been abandoned. We have few cases of students being abandoned by their parents, and we take them up. We have scenarios where a child, when we close school after the Form 1 holiday, the children come to the office and they say they have nowhere to go. Some of them are orphans, and some of them, the parents have just neglected them. So we take such students, and sometimes we are forced to adopt them. And I'm very, very happy to tell you one of the adopted boys today managed a B plus, and he will definitely go to the university.
And we also appeal to well-wishers to assist us in paying university fees or sponsoring some of the students, because as I'm talking now, we have about 50 students in the school who are sponsored by the school. It's not easy because we don't get any funding from outside. It is whatever little that is paid by others. We try to economize so that these ones can stay on board. We don't get extra funding for this. Sometimes, okay, I would also like to thank some of the counties. They do give us bursaries, but it's not much.